Ni mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya ustawi na maendeleo ya jamii. Tuko kwenye ziara ya kawaida kutembelea maeneo mbalimbali, na leo hii tuko na wenzetu OSHA ambapo tunaangalia afya na usalama mahali pa kazi. Kwa hiyo tumekuja, hichi ni kiwanda cha pili hapa Knauf, tulianzia kiwanda kingine cha masuala ya vifaa vya umeme. Kwa hiyo tumekuja hapa, tumeambiwa hapa napo wanatengeneza gypsum pamoja na gypsum powder. Kwa hiyo dhima yetu kubwa sisi kama kamati ya Bunge, miongoni mwa taasisi ambazo ziko chini ya kamati yetu ya Bunge ya Ustawi na Maendeleo ya Jamii ni pamoja na OSHA. Kwa hiyo sasa mara nyingi tunajaribu kutembelea maeneo mbalimbali kuona jinsi gani utekelezaji wa swala zima la afya na usalama mahali pa kazi. Kwa hiyo hii ni katika ziara yetu ya kawaida kuangalia, na wenzetu OSHA ndio wametupangia tuje hapa Knauf ili kusudi kuona ni jinsi gani our Knauf umecomply na OSHA. Na taarifa tulizozipata ni kwamba ni miongoni mwa makampuni ambayo yame comply vizuri sana kwa nini? Kwa OSHA. Na tumetembelea katika hayo mazingira, tumeona hata ule usalama kwa ajili ya wafanyakazi, kwamba kumbe tumeonyeshwa eneo ambalo kama ikitokea hata mfanyakazi akaenda bila hadhari yoyote, umeme unafanya nini? Unakatika. Kwa hiyo ina maana kwamba hiyo ni hadhari kubwa sana kwa ajili ya usalama wa wafanyakazi katika eneo la kazi. Na sisi kama kamati ya ustawi na maendeleo ya jamii tumekuwa tukishauri serikali pia jinsi gani swala zima la afya na usalama mahali pa kazi linatakiwa liwe ili kusudi kulinda ustawi wa afya ya wafanyakazi wa Tanzania wa viwandani na maeneo yote ya kazini.
Kuja kwetu na kutuambia. Sisi kama wizara, concern kubwa ukiachilia mbali uwekezaji ni kuona kwamba vijana wanapewa kazi za kufanya wa Tanzania, lakini pia vijana wa Kitanzania wanarithishwa ujuzi. Na mimi kama waziri ninasimamia eneo hilo, nataka niseme kwamba nimeridhishwa sana toka katika kiwanda cha Elsewedy, lakini pia mpaka hapa NAF. Nimeona vijana wa Kitanzania ambao wamepewa nafasi ya kuelezea kiwanda hiki, lakini pia nafasi zao za managerial position walizonazo. Kwa kweli binafsi yangu nataka niendelee kuwapongeza sana management, lakini hususa management ya NAF ambapo tupo hapa kwa kazi nzuri wanaifanya, lakini pia nafasi ambazo wanapewa vijana wa Kitanzania.
Hii kampuni hii ya Knauf, uwekezaji wao wanachukua raw material kutoka Kilanjelanje, Kilwa. Hivyo hata wale wachimbaji wadogo wadogo wa gypsum kule Kilwa inawasaidia kuwasaidia kwa ajili ya kupata kipato kidogodogo. Hii nayo inatusaidia sisi kuhakikisha tunapata ajira kwa ajili ya vijana ambao wako katika maeneo yale na watu wa pale, ina maana tunawaongezea kiuchumi. Lakini la tatu, tumeisaidia badala ya kuagizia gypsum Spain, tunapata gypsum gypsum tunaipata kutoka wapi? Mkuranga, ambayo ni hapa Tanzania karibu na Dar es Salaam. Na lakini vile vile inatusaidia mpaka kupeleka nchi za jirani. Huu ni uwekezaji ambao Tanzania itapata tozo, itapata gawio, lakini vile vile itatusaidia badala ya kuhangaika kuchukua gypsum kutoka nje ambayo inakuja hapa kwa bei ya ghali, tunapata gypsum yenye quality mzuri, mazingira bora na yenye usafi ndani ya Tanzania. Tanzania yenye maendeleo ya viwanda kama Knauf inawezekana. Na
Kweli wamekuja, tumetembelea maeneo mawili, tumetembelea Elsewedy, ni kampuni ambayo inatengeneza vifaa vya umeme na mnafahamu ni uwekezaji mkubwa, na wamejionea jinsi ambavyo kusimika mifumo ya usalama na afya mahala pa kazi kunavyoongeza tija. Wawekezaji wale tumekuwa tukifanya nao kazi kuanzia siku ya kwanza mpaka sasa hivi ambapo wanaendelea, wanaona kwa nini sisi OSHA tupo na wanatuhitaji na wanatuita. Na leo tena tumekuja kwenye kiwanda kingine cha NAF. Kiwanda cha NAF tumekuja hapa miaka miwili iliyopita, lakini leo uwekezaji umekuwa maradufu. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya mazingira mazuri ya uwekezaji ambayo yapo na mifumo mizuri ambayo ipo nchini, ikiwemo mifumo ya usalama na afya mahala pa kazi. Wote.